Mimi na baba wa mtoto wangu ndo tukaja hapa, tukasogea hapo ndo tukaona moto kweli unawaka, duka liko wazi, moto unawaka.
Umeambiwa chanzo ilikuwa ni nini?
Kulingana na taarifa za awali nimeambiwa ni kwamba kama vile waliona watu wako huku ndani kuna vitu wanachukua. Mtu alipita akaona kuna watu wako ndani, akapita mara ya pili ndo akaona moto unawaka na vitu vimekusanywa katikati.
Yaani ni wezi alikuwa naiba?
Yani inavyoonekana kama vile ni wezi. Sasa yani haijakaa vizuri. Sasa sijui ni mwizi au ni mtu ana kisa, sielewi. Maana vitu vimekusanywa hapo katikati.
Kwa si, hapo kulikuwa na biashara ya nini?
Yani hapa ni kama vile ni kulingana na kibali nilichopata cha biashara, yani ni sehemu ya ni kama kiwanda kidogo. Kiwanda kidogo. Mimi ni mjasiriamali mdogo ambao nipata elimu yangu SIDO. Kwa hiyo ni kiwanda kidogo ambacho tunatengeneza sabuni na mishumaa.
Binafsi yako imekurudisha nyuma kiasi gani? Kwa sababu umesema una muda gani kwanza?
Hii biashara nilianza siku nyingi. Sema hii sehemu hapa ninakaa hapa sasa hivi nina kama huu ni mwezi wa tatu, ndo tunaingia mwezi wa tatu. Kwa hiyo sina muda hapa.
Unahisi labda kuna watu labda walikuwa na visa na wewe?
Sasa mi sigombanagi na watu. Mi sijaigombana na mtu kuhusiana na biashara. Sina ugomvi na mfanyabiashara mwenzangu.
Imekurudisha nyuma kwa kiasi gani kama mfanyabiashara?
Yani hapa ninaanza from, yani hapa ni sifuri, naanza upya. Kwa sababu kila kitu chote nileta hapa. Kila kitu nilikuwa natengenezea hapa, malighafi zote zilikuwa hapa hapa. Hata kukitengeneza bidhaa zote zilikuwa hapa hapa. Kwa hiyo naanza upya.
Na thamani ya vitu vilivyokuwepo ndani kwa haraka haraka, kwa sababu vitu vya biashara kama hivi kiwanda ni vitu vya bei ghali mno.
Yani hapa kwenye thamani hapa nisikudanganya, ila ni nyingi. Ni mamilioni mengi tu kabisa yameenda hapa. Siwezi hata mpaka hapa, hata kama labda nikae nianze kupiga mahesabu. Ni hela nyingi sana. So yani ni hela nyingi.
Kwa maximum kama sio chini ya shilingi ngapi?
Sio chini ya milioni kama 50.
Na unatoa wito gani sasa juu ya hili ambalo limejitokeza?
Yani mimi napenda tu kusema kwa sababu hii sehemu tayari ilikuwa inalindwa vizuri. Mimi nilikuwa nakaa vizuri na wenzangu kwenye hizi frame za pembeni. Kwa hiyo mimi naona tu swala la ulinzi labda liwe tu lizidi. Kwa sababu mimi nilipita hapa mida ya usiku, tuseme labda alfajiri ya saa 8. Nimepita hapa, kuna sehemu nilikuwa nimetoka. Kulikuwa kuko salama kabisa. Kwa hiyo sasa kama ni mtu ameiba basi kama amekuja hiyo alfajiri. Sasa sijajua swala la usalama hapa kwetu likoje. Kwa hiyo wito wangu ni usalama, usalama na ulinzi. Maana tukisema kwamba kama vile ni wivu wa biashara, hiyo mimi tena siwezi nikaisemea, maana hata evidence sina, kwa sababu mimi sijawahi gombana na mtu yoyote kwenye issue ya biashara na watu wananifahamu. Mimi naitwa Josephine. Biashara yangu mimi inaitwa Manukato.
Na kwenye hili ambalo limenani hapa hakuna mlinzi?
Hapa kunaga walinzi yule ambao analinda kabisa hapa, tunategemeaga tu mwenye nyumba yetu hapo tu, kuna watu wanakuaga hapo, lakini yani swala la ulinzi hapa, yani kuleta mlinzi kabisa awe analinda hapa kwenye duka langu kabisa, hakuna.
Hamna ile kuchangia kama majirani mafremu haya?
Hiyo sijafanya kwa sababu kama nilivyokueleza kwamba mimi hapa ni mgeni, hata miezi 3 sijamaliza. Ndio kwanza tulikuwa kwenye ile kodi ya majaribio tunasema.
Vibaka kwa Arusha, umekuwa mwenyeji kidogo, wamekuwa wakisumbua kwa kiasi gani?
Swala la vibaka hapa ni kubwa. Sema mimi ndo kwa sababu ndo sikuwahi kutegemea kwamba labda na mimi kuna siku yangenisibu. Lakini nasikia tu kwamba watu wanaibiwa. Na tulifunga kabisa na kufuli. Tumefunga vizuri. Kwa hiyo swala la vibaka kwa kweli, hebu tuangalie serikali yetu itakavyodili nao, kwa sababu mtu basi achukue aondoke, lakini sio kuchoma. Kwa nini uchome? Maana hata kama unachoma biashara hapa zipo nyingi. Unaharibu biashara yangu, utaharibu na ya mwingine. Mimi ni mwanamke napambana ili nitunze familia yangu na mwenzangu. Sasa mtu anakuja kama hivi amenirudisha nyuma sana. Hapa inabidi nianze upya tena.
Heri Solomon, mimi ni mkazi wa eneo hili. Mimi ni kwangu ni hapo ng'ambo ya barabara ya pili. Kama ninavyoelezea, nilisikia makelele muda saa 11 kasoro, nikasema sitaki nikimbie nikakwenda kupigwa risasi, maana sasa hivi matukio yamekuwa mengi. Baada ya matukio kuwa mengi, inawezekana nikakimbia barabarani na mimi nikapata janga kama hayo.
Kwani ulisikia sauti gani?
Nilisikia watu wakigonga geti kwamba moto inaungua, nyumba inaungua moto. Baada hapo nadhani tukawa majirani wote tumeamshana sasa, ndo tukawa tunaangalia kwamba tutafanyaje. Baadaye mmoja akasema hebu tukizima moto na maji inawezekana. Wengine wakasema maji haiwezekani. Ikawa sasa tumeanza na kuzima moto na maji na ndoo, kila mmoja analeta ndoo, tunamwaga. Kwa sasa mimi kitu ninachoshauri serikali kwamba je, wanatuangaliaje? Watatuangaliaje kwa kina kwamba sasa inatakiwa kwamba angalau basi hata jeshi la polisi wawepo katikati yetu kwamba kusaidiana na wananchi, maana tunaumia kwa kweli. Siku sio siku, hata pale kwangu kutakuja kuibiwa na mimi pia, ingawa sina kitu cha kuibiwa, lakini wakisogeza hata kiti kochi mmoja nilionayo itakuwa wameshanisulumu. Kwa mimi nasema hebu nyie waandishi wa habari kwamba naombeni basi pelekeni taarifa kwamba jeshi la polisi wawe pamoja na wananchi, ili angalau chochote kinachotokea tuweze kushirikiana. Kuna ulinzi shirikishi, lakini sasa hatupati kwamba tunaweza tukawa tunashirikiana na jeshi la polisi. Kwanza tungepata jeshi la polisi kwamba hata wawili watatu tutembee mtaani, maana sisi tuko tayari kufanya mambo ya ulinzi shirikishi.
Walisema chanzo cha moto ilikuwa ni nini?
Kwa kweli chanzo cha moto nadhani wamevunja, inaonyesha kwamba wamevunja wakaingia baada ya kukosa, itakuwa wamemsulumu wa dada, labda watakuwa wamemwaga petroli, maana sio hitilafu ya umeme, sio umeme hii, ni kitu wamechoma. Kwa hiyo sijajua.
Kwa hiyo ni kama huenda ni vibaka waliingia alafu wakakosa cha kuiba, ikabidi wachome sasa.
Unajua tukisema vibaka hao ni waizi kabisa. Maana kibaka ni kwamba angechukua kile ambacho na kuondoka. Ila sijajua sasa kama huyu dada atakuwa na labda na hitilafu na watu wengine, sijajua. Maana sasa iko kama ni kitu kama uonevu kwamba kuna mtu ambaye labda amemwonea wivu, sijajua. Kwa hiyo ni hilo tu, hebu tusaidie waandishi wa habari, tusaidieni kwamba tunafanyaje. Baba watu wamepata hasara, dada watu wamepata hasara. Kwa hiyo sijajua kwamba inakuwa kwaje. Kwa hiyo tushirikiane kwamba pelekeni taarifa kwamba jeshi la polisi watu angalie kwamba tunashirikianaje na wananchi. Alafu mimi ni kiongozi wa eneo hili. Mimi ni mjumbe wa serikali za mitaa. Ingawa sasa ndio uchaguzi na inaendelea. Kwa hiyo sasa hivi hatuna cha mwenyekiti wala nini. Tunajibeba wenyewe.
Na tatizo la vibaka katika eneo hili ni kubwa kwa kiasi gani?
Kwa katika kipindi hiki cha nyuma, kwa kweli tulikuwa tuna ulinzi shirikishi na tumejaribu hata kusogeza kwamba vibaka sio wengi sana. Sasa nadhani katika miezi tunavyoendelea mpaka mwezi wa 12 nadhani itakuwa ndio vibaka ndio wanazidi sasa hivi. Kwa hiyo sijajua kwamba je, tutafanyaje hilo? Tutafikaje ili angalau basi tuweze kupata.
Na huu mlango waliuvunja ama waliingia kwa juu?
Nadhani walivunja kufuli. Kufuli kama unavyoona kuna kufuli zilizoko pale chini. Kwa hiyo sasa kufuli ziko pale chini ndio wakavunja wakaingia. Sio kwamba wamevunja hawajavuka kwa juu, ni kwa wamevunja.